Akikabidhi vipolo vya mchele kwa skuli 10 za mjini na magharibi kwa ajili ya kambi kwa wanafunzi wa kidato cha sita, amesema kufanya hivyo kutaweza kuongeza ari ya kusoma na kupunguza idadi ya wanafunzi wanaofanya vibaya. Amewasihi wanafunzi kutumia vizuri msaada huo pamoja na kuwataka kurudisha hadhi ya ufaulu kwa skuli za Zanzibar.
Tunakuaminini kwamba nyinyi wanafunzi wetu wazuri sana ambao mnapenda sana maendeleo ya elimu na muweze kusoma vizuri. Lengo letu kwamba muende mbele vizuri, sio lengo tu kwamba upasi basi, hapana. Lakini lengo uendelee mbele, angalau tukipata maprofesa huko mbele ndio nyinyi. Viongozi wa baadaye ndio nyinyi. Kwa hiyo tunakuombeni sana basi muone kama serikali yenu inakujalini sana na inajali maendeleo ya elimu. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi basi mlijali hilo, msome kwa utulivu.
Baadhi ya walimu wakuu wa skuli zilizopatiwa msaada huo wamesema miongoni mwa sababu zinazopelekea kufanya vibaya matokeo ni kutokula kwa wakati, hivyo kupata msaada huo itakuwa ni chachu ya kupata maendeleo skulini mwao.
Mchango ambao ni muhimu sana ili wanafunzi waweze kufanya vizuri, kwa sababu bila ya kula hakuna elimu. Kwa hivyo tunashukuru tulichokipata sio kidogo.
Msaada umekuja, nafikiri skuli zote za advance tumeupokea vizuri na tunamwahidi kuwa tutafanya na tutautumia ule mchele tuliopewa na kila kitachokuja kwa nia ile ile ya kuhakikisha kuwa kupandisha kiwango bora cha elimu Zanzibar.
Wakipokea msaada huo, wanafunzi wa skuli 10 za kidato cha sita wamemhakikishia waziri kuwa watafanya vizuri katika mitihani yao.
Kutoa shukurani kwa waziri wetu wa elimu kwa kutupa msaada huu ambao tunaona hapa. Alisema mwanzo kwamba Mama Asia pale kwamba ni msaada mdogo sana alivyosema, lakini kama ni msaada mdogo pengine nachukulia ni 40%, lakini sisi wanafunzi tuta plus 60% na kutengeza 100. Kipolo kimoja cha mchele pengine tukipewa sisi, kile kipolo kimoja, lakini ndani ya kipolo cha mchele mna particle zaidi ya moja. Zile particle ni idadi ya division 1 tutakuletea mara hii sisi.
Sina mengi ya kusema, ila ninachotaka kusema ni asante sana Wizara ya Elimu kwa kutusaidia huu msaada mdogo, lakini tunaupokea kama ni mkubwa kwetu sisi.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.